Kigoda ameshakizoea sasa.
Amekuwa akikaa mara nyingi tu na amekizoea.
Ehe, subiri utambulisho.
Kwani nimejitambulisha? Sina kaa vizuri kwenye kigoda.
Anaitwa Leonard Mwacha, mtangazaji wa kipindi cha Kapu Kubwa kupitia Dodoma FM Radio, na bado tuko katika kampeni ya mwaka mmoja wa Dodoma TV, na katika kuadhimisha huu mwaka mmoja bado tunaendelea na kampeni mbalimbali ikiwemo kampeni ya Gusa Kapu ambayo inafanyika shughuli za kijamii kwenye maeneo tofauti tofauti. Jana nimeona mmekuwa Nzinje pale, tutakuja kufahamu kuhusiana na hilo, lakini tulizungumza mara ya mwisho hapa ilikuwa ni kuelekea pale katika mtaa wa Hombolo Bwawani, kwenye shule ya msingi Hombolo Bwawani, kwenye kitengo cha wanafunzi wenye ulemavu, kwenye bweni lao pale walikuwa hawana jiko, na tukasema kwamba tunaendelea kufanya kampeni na kuomba wadau waweze kutuchangia jiko liweze kujengwa. Jumamosi iliyopita tulikwenda pale na ujenzi unaendelea. Hebu tupe picha ya kile ambacho tulikikuta kule Hombolo Bwawani, ndicho ambacho tulitarajia kukikuta. Mtazamaji anayekutazama sasa hivi umwambie nini kinaendelea kule Hombolo.
Okay, asante. Na kwa kuanzia kule Hombolo tayari ujenzi wa jiko umeshaanza. Na kimsingi wakati tunaenda tulitamani kuona kwamba ujenzi ututangulie sisi, na of course na ndicho ambacho tulikikuta. Tulikuta tayari ujenzi umeshaanza, ushavuka msingi. Kwa msingi tayari ndio ilikuwa ni hatua za kupanga matofali. Na kwa kuwa ile jiko sio nyumba kubwa, kwa hiyo maana yake ujenzi wake ni wa kasi zaidi.
Mm.
Kwa hiyo tunatamani mpaka wanafunzi wakifungua shule wakute angalau jiko lina uwezo wa kuanza kutumika angalau kwa hatua za awali.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi kinachoendelea Hombolo ni ujenzi ambao tayari umeshakamilika, sio umekamilika, umefikia hatua ya kimatumaini kwamba sio sawa na bure. Kwa sababu tulikuwa tunatamani kuona angalau msingi, lakini tukakuta msingi tayari ushavuka, ni kwenye boma ndo na kinachoendelea sasa hivi.
Msingi ameshavuka, wako kwenye boma. Mm.
Kwa hiyo kinachoendelea sasa hivi ni kupanga matofali kwenye zile kuta au kupandisha wengine wanasema, au boma kama ulivyosema, ndo nani ndo tafsiri halisi ambayo iko sasa hivi.
Mm.
Lakini kitu kingine ambacho tulienda tukakifanya ni ugawaji wa nguo kule Hombolo pia kwa wazee. Tunajua sasa hivi tunaelekea msimu wa Krismasi na mwaka mpya, ni sikukuu. Wengine watajali kwenye kula chakula, lakini wengine hawana mavazi na vitu vingine kama hivyo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuligawa mavazi na ni kampeni ambayo ni endelevu, na bado tena kama alivyosema dada hapa, tumeenda Nzinje, na baada ya Nzinje pengine kuna sehemu nyingine tutaenda pia. Kwa hiyo ni hatua kwa hatua. Kwa hiyo baada sasa ule ujenzi wa Hombolo bado tuna vitu ambavyo tutavihitaji.
Kwa ujumla tukio lilivyokwenda siku ile ya Jumamosi pale Hombolo, ukiachilia mbali matarajio yenyewe, lakini namna tukio lilivyokwenda lilikuwaje?
Kuna Waswahili wanasema lilifana, yani litaradadi, tulipokelewa na mawarda ya kutosha.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa sababu wakazi wa pale walifurahishwa na kile ambacho tumeenda nacho.
Mm.
Wanasema mkono mtupu haulambwi, ukibeba kitu utapokelewa. Kwa hiyo sisi ambao tulikuwa tumeenda nacho, kuanzia mwenyekiti, kuanzia walimu, kuanzia mpishi, kuanzia majirani, watoto wangekuwepo pale nadhani wangelia, kwa sababu ni kitu ambacho yani ni kinagusa watu.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo tulienda pale, mapokezi yakawa ni makubwa, tukaibiwa nyimbo za Kigogo pale, tukafurahia, tukapiga story.
Mhm. Hujakariri hata wimbo mmoja?
Hapo sio mchezo. Sikuweza kukariri kwa sababu unajua ni lugha, ni utamaduni wa mtu.
Mm.
Kwa hiyo na mimi na tamaduni ya kwangu, japokuwa si ya kwao, sio kwamba ni mbaya, ninahitaji muda kujifunza. Sijakaa muda mrefu sana Dodoma. Labda Mariam atatuimbia baadaye.
Yeah.
Lakini mimi sikukariri wimbo.
Nataka nifahamu tu kwenye huu ujenzi wa jiko tulikuwa tunawataka wadau waendelee kuchangia, na umesema kwamba imefikia hatua nzuri ya kukamilika, mahitaji yanajitosheleza.
Aha. Kwa kweli mahitaji bado hayajitoshelezi kwa sababu unajua kuna kitu kinaitwa finishing. Ile pia ni mtiti.
Mm.
Kwa hiyo ndo hapo tunatamani pia wadau watushike mkono. Na kwa haraka haraka ambacho tunakihitaji sasa hivi kwenye ule ujenzi tunahitaji sementi. Sababu tutahitaji sementi kwa ajili ya finishing na vitu vingine kama hivyo, kuja kwenye zile kuta, sijui na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
Lakini pia tunahitaji mbao za kupaulia ili uweze kupiga mabati. Mabati tuliyapata, lakini huwezi kufanya hivyo, lazima upate na mbao pia.
Lazima upate mbao.
Lakini pia tunahitaji nondo za kusuka kwa ajili ya kuimarisha, lakini misumari pia tunazihitaji kwa ajili ya kupigilia.
Yeah.
Na hapa bado hatujapata misumari. Kwa hiyo mimi niendelee kuwakaribisha wale ambao watazamaji wetu, wale ambao wanafanya Wanafanya kama jiko linavyoonekana hapo, ndio ambayo hatua tulikuta kule, lakini kwa kuwa tulienda Jumamosi, maana yake sasa
Mm.
Naamini saizi itakuwa imefika tu.
hivi imefika juu.
Yeah.
Hatua hii ilikuwa ni Jumamosi.
Ni Jumamosi hapo,
Manake hapo mpaka Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, leo
leo
Leo ni
Alhamisi,
Alhamisi, kwa hiyo
Alhamisi.
kuna siku kama ya.
limefika mbali. Kwa hiyo pengine sasa hivi huenda jioni akapiga simu, bwana tunahitaji mbao, tunahitaji vifaa vya kupaulia na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo niendelee kuhamasisha ambavyo havipo, hatuna bado.
Ambavyo havipo. Mabati yapo bado.
Mabati yapo, tulipata mabati na lakini nani bado mbao za kupaulia na misumari pia na sementi kadhaa ndio ambazo bado.
Yeah.
Kwa hiyo hapa niendelee kuomba wadau ambao wanatutazama, kwa akiangalia lile jiko anaweza akasema mwenyewe pia hapa naweza nikachangia dirisha. Kwa hata dirisha pia hatuna bado, madirisha na milango pia hatuna. Na vyote hivi vinahitaji nini? Mbao na nondo na fedha wakati mwingine.
Fedha. Yeah.
Kwa hiyo wadau wanaotutazama sasa hivi wanaweza mwenyewe akasema mimi bana, hapo likikamilika hapo dirisha moja la kwangu. Mimi hapo likikamilika hapo mbao 12 labda za kupaulia za kwangu.
Za kwa, yeah.
Hata kama ni mbao mbili.
Labda kilo moja msumari. Hata kama ni moja, hata kama ni moja.
Hata kama ni moja.
Hili jiko likipungua mbao moja, Mariam, halitakuwa imara.
Hata kwa yes.
Misumari zikipungua hatakuwa ni mtoko, maana tunafanya kazi ya kulipua lipua. Kwa hiyo ndio maana nikasema hata kama mtu ana shilingi 500 kwenye simu yake, mimi naiheshimu sana.
Bahati nzuri kwa mfano kwenye issue ya misumari huwa wanauza kwa kilo. Kwa unaweza ukaenda mwenyewe ukapima kilo
Yes.
Kilo moja.
moja yako ya misumari, yes, ukapeleka.
Ehe, ukatuletea na kuna jana mtu aliuliza habari ya kilo ya misumari ni shilingi ngapi? Tukauliza pale pale studio tukamwambia ni 4000 kwa 5000. Misumari ile ya mabati ya kofia ni 5000.
Yeah, ile ya kofia.
Yes, ya kawaida 4000. Kwa mtu akasema mimi na kilo moja misumari akatusaidia. Na nusu kilo akatusaidia.
Yeah.
Na robo kilo.
Yes, akasaidia pia.
Akanisababu hiyo robo kilo ikipungua pale kwenye misumari tutashindwa kuwezeka ile jiko. Kwa hiyo niendelee kualika wafanyabiashara, watu binafsi binafsi, na of course tunaelekea mwisho wa mwaka.
Yeah.
Tunafunga mwaka. Kwa hiyo mtu anaweza akakaa akajitafakari kwa nafsi yake mwenyewe.
Kwa mwaka huu.
Mwaka huu mzima nimewahi kwenda hospitalini kuumwa? Hapana.
Hapana.
Nimewahi kuumwa, niliumwa nikapona. Lakini kumbuka wengine hawajapona. Mpaka leo kuna watu ambao wanazikwa na Bulaya.
Yeah.
Mungu amewachukua, lakini bado wengine tuna afya, tuna nguvu, tunafanya kazi. Hawa ni watoto ambao wana mahitaji maalum au wenye ulemavu pia wakati mwingine unaweza kusema. Lakini kumbuka wana watoto wako ni 10, 8, hawana ulemavu wowote. Wamesoma shule nzuri, wamefaulu, hawana shida yoyote kabisa. Kwa hiyo unaweza ukajikalculate kwenye akili yako na kichwa chako na moyo wako ukasema kwa jinsi ambavyo Mungu ametendea mwaka huu, acha nifunge mwaka kwa kufanya kitu kama hiki hapa. Kwa hiyo tunaalika hata mtu mmoja mmoja ambaye anatamani kuchangia chochote kitu kama shukrani yake kwa Mwenyezi Mungu. Sisi tunakaribisha, always mikono iko wazi, hata kama ni shilingi 200, shilingi 300, shilingi 500, sisi tunapokea.
Yeah.
Yeah.
Namba ya simu ya kutuma.
Namba ya simu ni ile ile ambayo iko siku zote ambayo tunaitumia kuchangia. Kama hapo kuna swali unahitaji kufahamu, mtu anataka ufafanuzi wowote, anataka kuchangia chochote kitu, iwe ni material au ni fedha, namba za simu ni 0626 36 15 97, 0626 36 15 97. Ukituma 500 yako, shilingi 2000 yako, shilingi 3000 yako, jina litakuja jina langu Leonard Mwacha. Using'ang'ane mbona Eliji Shombo, a litakuja jina Leonard Mwacha. Na niwashukuru sana wale wote ambao wametusaidia. Wametusaidia nguo, mabati, sementi, fedha. Wadhamini wetu tunawashukuru sana na tunathamini.
Dodoma TV tunasema asante.